Mfano, kuna kipindi TRA wana kitu wanaita control number. Leo hii huwezi ukalipa fedha bila kuwa na control number. Sasa abiria wanapopanda pale wanaokwenda nje, kuna katozo fulani ambako wanachaji kwa kila abiria dola 20, 40. Dola ngapi? Dola 40 kwa kila abiria anayekwenda nje. Sasa wakati mwingine zinakusanywa pale, lakini control number haipo, hakuna pahala pa kulipa, kwa sababu without control number you can't pay. Kwa hiyo wanaokusanya wanakusanya, wanaweka mfukoni, wanaweka mfukoni, wanakwenda kulala nazo, wasubiri mpaka control number itakapokuja. Ni changamoto za operations, lakini maelekezo ni kwamba taasisi zote za serikali malipo yafanyike kwa soft form. Vipo utakutana navyo. Wajumbe wa bodi ya ushauri ya TAA, mimi ni washukuru. Wakati nateua nilikuwa kama nilivyosema, nilishaelewa baada ya kukaa muda mapungufu ya hii taasisi ni nini. Nakumbuka waliwahi kunialika kwenda kwenye mkutano wa wafanyakazi Dodoma, lakini nakumbuka baada ya kujitambulisha wafanyakazi wote niliwauliza swali moja tu kwamba hivi mnajitambua? Si mnakumbuka eh? Maana nilishindwa kuelewa kwa maana ya taasisi yenyewe na aina ya watu ambao wapo, na ndio nikapata picha kwa nini hata Mheshimiwa Rais alinyang'anya instrument ya ujenzi wa viwanja vya ndege akaipeleka TANROADS. Sababu hata mimi sikuelewa. Shukuru, ilibidi nitoe maelekezo kwamba sheria ipitiwe upya, na sheria ilikuwa imeshapelekwa mpaka imesainiwa kule, lakini nilivyosoma sikuielewa. Unakuta kwenye organization technician yuko superior kuliko engineer. Mwenyekiti wa bodi, yani nisema hiki kitu ni nini? Alafu ni document ni kubwa vilivyojaa kule, mpaka nikaanza kuuliza hivi na wanasheria hawa wapo kweli jamani? Lakini pia na kwenye sheria napo watu na changamoto. Maana dunia ya leo inatuelekeza kwamba mtu wa kufanya arbitration sio mwanasheria wa kawaida aliyesoma common law. Inabidi engineer afanye kazi miaka 7-8, alafu mpeleke akasomee sheria, wataenda sambamba. Lakini ukisema tu huyo aliyesoma common law aende akafanye kesi ya madaktari, nikawa naona hapa kidogo kuna shughuli.